Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako kizuri cha Command Your Day kupitia Chomoza. Hongera sana kwa kuchagua kufuatilia maarifa haya ambayo yanakusaidia hapa na pale. Najua tangu uanze kufuatilia maarifa haya kuna kitu ambacho umeendelea kujifunza. Basi kama umejifunza, endelea kukaribisha na watu wengine waendelee kujifunza. Kuna mimi Jacob Kilimba, ni mwanasaikolojia, na leo tazungumza kitu kimoja kizuri sana ambacho hautajutia kusikiliza na kufuatilia, na kitakupa kitu hata unapotoka kwenda kazini unajua kabisa leo kuna kitu nimetoka nacho leo. Na moja ya eneo ambalo usipoliangalia vizuri linaweza likabadilisha kabisa maisha yako, aidha kwa upande mzuri ama likakupeleka kwa upande ambao sio mzuri, ni eneo la mahusiano. Na leo nataka tuligusie kidogo tu, pate kitu kimoja cha kukusaidia kwenye hilo eneo hili, sasa unapoendelea na wewe upate kitu cha kujifunza huko. Na nataka tuzungumze kwenye eneo la mwanzo kabisa la mahusiano, namna watu wanavyofanya machaguo ya kimahusiano, ambapo hata wewe ambaye tayari uko kwenye mahusiano au upo kwenye ndoa kabisa, ukisikiliza unaweza ukapata kitu ambacho kinakusaidia hapo. Mwanzoni kabisa ukienda kwenye eneo la saikolojia, ukiwa unaenda kufundisha mahali ama mtu amekuja kwenye counseling, watu wanauliza sana swali kwamba hivi mtu sahihi yukoje, ama kuna detail anakuja nazo za mtu anazosema kwamba anataka mtu aina hii na hii na hii na hii, zinazokuonyesha ukamilifu wa kitu ambacho anacho yeye kichwani ndo amekuletea wewe sasa, au anacho anakitafuta kwa mtu mwingine anayemtaka kwenye mahusiano. Sasa si mbaya kuwa na vigezo ambazo unavitaka kuwa navyo kwenye mahusiano, lakini sasa huo ukamilifu ambao unautafuta kwenye mahusiano uko kwenye maeneo makuu mawili. Ukamilifu wa mtu ni mjumuiko wa uzuri wake ama ubora wake na udhaifu wake. Kwa hiyo ukijumlisha ubora wa mtu na udhaifu wake ndio unapata ukamilifu wake yeye, kwa sababu ukitafuta mtu ambaye yuko, yani ukiangalia upande mmoja, kwa mfano wa uzuri tu wa mtu, ukajikuta hujui udhaifu wake, manake wewe huna sehemu ya kwenda kukaa kwenye maisha ya huyo mtu, kwa sababu mtu mkamilifu wewe hakuhitaji. Kwa sababu unaenda kukaa wapi sasa? Ndo haya yanakuja kutokea mwanzoni, mnaenda mnaenda mnaenda, unakuta kila kadiri siku zinavyoenda mtu haoni sababu ya wewe kuingia kwenye maisha yako, kwa sababu kipengele ulichokiangalia wewe ni ubora wake tu. Sasa ubora wake mtu anajisifia yeye, lakini kwenye udhaifu wake wewe ndo unaenda kukaa pale. Maanake lazima ujue kuna gap gani ambayo iko kwa yule mtu ambaye wewe ukienda pale una fit. Hapo ndo unaweza kutengeneza sasa combination nzuri kwenye mahusiano ambayo mkikaa, hata ikitokea kuna tatizo au changamoto ambazo zinaruhusu kabisa muweze kuachana, bado huyo mtu utakuwa anakuhitaji wewe na wewe utakuwa unamhitaji, kwa sababu ile gap ndicho kilichowaunganisha ninyi. Kwa watu wengi wanakosea mahali pa kuangalia, yaani anakosea aangalie kitu gani? Wanabezi tu na zile awe hivi awe hivi, unakuta anataja sifa za mtu ambazo tayari anazo. Maana sasa kama unataja kitu ambacho anacho, wewe unataka ukakae wapi kwenye maisha yake? Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia, umelazimisha kweli, umeenda kukaa kwenye maisha yake, lakini ni sawa na kitu ambacho kimekaa au umechukua mzigo umeweka juu ya gari ambayo ikitikisika kidogo mzigo unaanguka. Ndio maana inakuwa ni rahisi sana mtu hata akikupoteza hana kitu alichokipoteza. Ndio maana kuna ugomvi mdogo, kila ukiona hii dalili kwamba kila ugomvi unawapelekea nyie kama kutaka kuamua kuachana, na mtu kuona ni sawa tu nyie kuachana, haoni anachopoteza. Unagundua kabisa kwenye maisha yake umeingia, lakini huna sehemu ya kukaa. Kwa hiyo na sehemu nzuri ya kukaa ni pale ambapo mtu ana udhaifu na pale mtu ambapo hawezi, na ndicho hicho tunaitaga need. Kuna tofauti ya love na need, kuna tofauti ya kupenda na kuhitaji kitu. Maanake mtu anakuhitaji kwenye eneo ambalo yeye ni dhaifu. Kwa hiyo wewe sasa, kama wewe umewahi kufuatilia labda Ni eneo gani ambalo una fit au unaenda kuliziba? Ni pengo gani unaenda kuliziba kwenye maisha ya mwenzako? Unaweza ukawa upo kwenye ndoa ndio, lakini kwa mke wako au mume wako unaziba eneo gani, gap gani? Kuna kitu gani ambacho wewe kuwepo kwako pale kunasababisha maisha yaende mbele? Na kwa wale ambao hujaingia kwenye mahusiano, unatafuta mtu kuchagua, lazima uangalie hicho kipengele, kwa sababu ni kipengele muhimu sana. Sababu kikikosekana hicho, ni rahisi mtu kukupoteza kwa sababu yoyote ile. Hata kama unaiona kabisa hii sababu mbona haijakaa kupelekea mtu kupoteza, lakini hauna mahali ambako unakaa. Hatusemi kila udhaifu unaweza kuubeba. Tunazungumzia kile eneo ambalo unajua unaenda kusaidia kuimprove maisha ya mtu, kuyaboresha maisha ya mtu, kuyafanya maisha ya mtu yawe bora zaidi kwa wewe kuwepo pale. Ni eneo gani? Umewahi kulifuatilia? Umewahi kulijua? Na wewe pia ujifuatilie. Kwa upande wako wewe, kuna eneo gani ambalo aina fulani ya mtu akikaa kwenye lile eneo unaona maisha yako yanasonga? Unajua, hatuwezi kufanana, hatutafanana, hautapata mtu wa kufanana, ila tunatafuta mtu ambaye tutafaana. Manake ni sawa na hii mikono, huu wa kulia, wa kushoto. Ukishika hivi unaona vitu kimekamilika, kinaenda. Kwa hiyo ukamilifu wa mtu hautokani na ubora wake tu, unatokana pia na udhaifu wako na udhaifu wake, ubora wako na ubora wake. Ukiviunganisha kwa pamoja, kuna kitu unakipata ambacho kina muunganiko mzuri. Na kadiri mnavyoenda, mnaona mnaendelea kuhitajiana zaidi, kwa sababu ukimpima mtu kwenye miaka 5 ijayo unamuona, kwenye miaka 10 ijayo unamuona. Kuna mtu unaingia naye kwenye mahusiano kila anachofanya haujioni wewe, yani hata kwenye stori zake anazozungumza, anasema miaka 2 ijayo nataka nikaishi zangu nje huko. Sasa anazungumza hapo mkiwa kwenye mahusiano, hauoni wewe ukitajwa wala kujumuishwa wala haujioni kwenye plani zake au anachokiplani, wewe huoni nafasi yako ni nini kwenye kile. Ama wewe kwenye mipango yako ukipiga miaka kadhaa ijayo humuoni huyo ambaye uko naye kwenye mahusiano. Sasa hiyo ni kitu ambacho mwanzoni mnaweza kama mmependana vizuri kabisa, lakini kitakachoamua muende wapi ni uhitaji wenu. Wewe unahitaji nini kutoka kwake na yeye anahitaji nini kutoka kwako. Hicho kadiri mnavyoenda mnaendelea kuona kabisa mnahitajiana, na matatizo yakitokea hayawatawanyi, yanakuwa yanawaleta pamoja ili msolve, kwa sababu unajua akiondoka huyu kwenye maisha yangu kuna eneo ambalo namuona litabaki na gap. Kwa hiyo hamtakimbilia kwenye kuachana. Kwa watu wengi wanaanza kuishi sasa basi tu ili mradi wameingia, kila mtu anaendelea na maisha yake, hakuna kitu anachoongeza kwenye maisha yako wala hakuna kitu ambacho wewe unaongeza kwenye maisha yake. Na kuna hiki kitu kinaendelea, kuna baadhi ya wanaume wanatafuta mtu wa kumuoa kwa sababu labda umri umefika, anataka aingie, apate watoto, apate familia basi. Lakini kwenye maisha yake huoni kitu ambacho unaenda kufanya. Na kuna baadhi ya wanawake wanatafuta kuolewa kwa sababu ya uhakika wa maisha tu, kwamba hapa sielewi direction hivi na hivi, nipate uhakika wa maisha. Sasa hapa nitakula, uhakika wa kula nao, uhakika wa kulala nao, uhakika wa nini nao, lakini hauoni kitu ambacho anakuja kuongeza kwenye familia. Sasa muangalie sana hivyo vitu na vinaonekana mwanzoni kabisa. Si mbaya kuulizana miaka kadhaa ijayo mtu ana mipango gani, anafikiria kufanya nini, ili uone na wewe kwenye kile ambacho mtu anataka kufanya, wewe unaenda kuongeza nini? Ujione angalau. Maana ukipiga hesabu miaka 3, 4, 5 ijayo huoni nafasi yako kwenye maisha ya huyo mtu. Sasa ni hatari sana kufanya kubashiri kwenye ishu kubwa kama mahusiano. Mahusiano ndio yanayobadilisha maisha ya watu wengi. Unaona watu wanafanya vitu vya ajabu huko, watu wanauana, wanafanyaje? Kwa sababu mahusiano ukishayaruhusu yaingie, maana yake ni eneo la hisia ambayo liko sensitive sana kwa mtu, ambalo ukicheza nalo mwisho wa siku litaweza kukupa matokeo ambayo sio mazuri. Hebu jiulize swali, wewe wakati unachagua mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano, ni vitu gani ambavyo wewe unavizingatia? Na je, ni kweli unavyovizingatia vina kitu cha kuja kuongeza kwenye maisha yako? Ama unahitaji tu kufurahi kuwa na mtu wa aina fulani? Kuna wakati mtu kisha kuwa naye unamuona kila siku, baadhi ya vitu ambavyo unafikiri kwamba ni vya muhimu huwa vinapoteza hata huo umuhimu.
Issue ni kwamba huyu mtu amekuja kuongeza nini kwenye maisha yako. Hicho ni kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa ukifuatilie na ujiulize. Na sasa kama upo kwenye mahusiano, ujiulize pia kwamba huyu mtu niliye naye anaongeza nini kwenye maisha yangu na mimi ninaongeza nini kwenye maisha yake. Halafu pima hicho ambacho unaongeza na yeye anaongeza, kinaweza kwenda umbali gani, kinaweza kuwapeleka wapi. Wakati unajiuliza hayo ndio utajua kabisa kwamba nimefanya maamuzi sahihi ama nimekosea maamuzi, na kitu cha kufanya sasa kipo kwako mwenyewe, na utajua kuanzia hapo ufanye kitu gani. Naamini kuna kitu umejifunza na kuna kitu umekipata ambacho kinaweza kukusaidia kwenye hiyo engo, sio uweze kusaidia. Tunajua kwenye ile life balance, unafanya kazi zako lakini ukirudi nyumbani pia unakuta amani, unafanya mishe zako lakini ukienda nyumbani pia kunakuwa ni sehemu ambayo inakutengenezea furaha zaidi na nguvu zaidi ya kufanya kile ambacho unafanya. Na wengine ni mahusiano ndo chanzo kikubwa cha mafanikio yao na kufika kule ambako wanataka kufika. Kwa hiyo usipuuzie eneo la mahusiano wala usilichukulie poa. Zingatia sana mtu ambaye unakuwa naye, zingatia vitu ambavyo vinawaunganisha, na mwisho wa siku mtengeneze furaha ambayo itawasaidia muweze kuishi kusudi la Mungu na muweze kufanikiwa kwenye kile ambacho mnafanya. Kwa leo nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana. Ninaamini kuna kitu ambacho umeweza kujifunza, na kama umejifunza basi unaweza ukaandika hapo kwenye comment na ukawatumia na watu wengine link hapo, ukawalika, ukasubscribe, ukaendelea kupata haya masomo kupitia Chomoza na hiki kipindi cha Command Your Day kiendelee kuwa baraka kwako, lakini pia kwa watu wanaokuzunguka. Ninaitwa Jacob Kilimba, ni mwanasaikolojia. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki sana.
Command your day.